Namna ni bora tuongee ukweli, kwa sababu maybe ukiongea ukweli unaweza kupata msaada kwa watu kwa kusaidia kwamba bwana dogo anapitia situation moja mbili tatu. Unajua sometimes kinachotuumiza wengi ni kukaaga tu kimya. Kwa sababu ukikaa kimya hakuna mtu ambaye anajua situation zako unazopitia za maisha. Huo ni ukweli. Sasa naweza nikasema kwamba ugomvi mkubwa mimi na Lea tuko sawa. Huo ni ukweli kabisa, wala tusiongee uongo wala siji kuficha ficha vitu. Ni kitu kibaya na mwezi wa mtukufu na mimi nimefunga. Mimi na Bro Ray tuko sawa.
Ni kwa muda gani huo?
Miaka 2 naenda.
Okay.
Na kuelezea kwa nini tuko sawa. Ugomvi wetu mkubwa na Bro Ray ni hela. Naelewa? Ni hela, na wale tumegombana kisa hela. Bro, mimi nilikuwa nalala studio yule. Nilikuwa sina sehemu ya kukaa. Kama msanii Kwa lebo.
wa lebo.
Sina sehemu Nalala studio na vizia kana stukizi wamemaliza kurekodi na wao wanaondoka kwao, mimi ndo nalala chini.
ya kukaa.
Naelewa bro. Nikaenda ile hali labda ngikosa usiku, labda Mzava akiwa hana mchumba tuseme kwake, ndo naweza nikasema nikaenda kwa Mzava nikalala. Lakini sasa Mzava ni mtu watoto sana, kwa hiyo kupata muda wa kulala kwa Mzava inakuwa ni mara chache sana. Kwa muda mwingi mimi nilikuwa nalala studio. Hicho ni cha kwanza kabisa kilichonifanya mimi nianze kufuatilia. Da. Mimi nalala studio, msanii, haya maisha gani? Mbona sio maisha mazuri? Ikabidi mimi niangalie kwamba okay, kwa nini mimi siingizi pesa kwenye kazi zangu ambazo natoa? Ikabidi sasa mimi nimfuate bro, nimwambie bwana brother, nahitaji tuongee. Akaniambia sawa. Nikamwambia bwana bro, kwani mimi sijawahi kuingiza hela kwenye muziki? Bro akaniambia bwana wewe hujawahi kuingiza hela Hata mia.
hata mia.
Ndicho nijibu bro. Hata mia wewe hujawahi kuingiza. Akasema kweli? Na maana zile namba si viewers zinazoenda ni fake, labda ni views fake. Akaambia wewe jua tu hujawahi kuingiza hela, kwanza umetia sana kampuni ya sawa.